Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 30, 2024 siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema anayetumikia mochwari asimulia kizungumkuti cha majukumu yake. Anayetumikia mochwari asimulia kizungumkuti cha majukumu yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini aua mke mama mkwe, wananchi nao wammaliza. Mtu mmoja aua mke mama mkwe, lakini wananchi nao wammaliza. Lakini aliyeporwa milioni 19 na polisi RPC wabishana mbele ya Paulo Makonda. Aliyeporwa milioni 19 na polisi RPC wabishana mbele ya Paulo Makonda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema Mdude azuiwa mpakani. Hiyo ni habari kubwa kabisa imeandikwa Mdude azuiwa mpakani mikononi mwa polisi, DCI asema hahusiki, sababu bado kitendawili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini ndugu wajipanga kumwona Rais Samia. Ndugu wajipanga kumwona Rais Samia, huku Bawacha yatamka kinamdee wazuiwe kuendelea ubunge. Bawacha yatamka kinamdee wazuiwe kuendelewa na ubunge. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Nipashe linaandika show ya Yanga ya rejea FA leo. Show ya Yanga ya rejea FA leo. Simba waitwa Amaan Complex. Simba waitwa Amaan Complex. Uongozi wa uwanja wakiri kupokea ombi, wataka sasa wakajadiliane. TPBL nayo yaahidi kuiliweka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema Mpasi auona ubingwa Afcon kwa DRC Congo. Mpasi auona ubingwa Afcon kwa DRC Congo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenye linaanza na habari inayosema mwanajeshi mstaafu aua mke mkwe aua. Lakini mwanajeshi mstaafu aua mke na mkwe aua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini miswada ya uchaguzi kujadiliwa bungeni laongezwa wiki. Miswada ya uchaguzi kujadiliwa bungeni laongezwa wiki. Na kuna habari inayosema wananchi wahoji ahadi za Askofu Gwajima Kawe. Wananchi wahoji ahadi za Askofu Gwajima Kawe. Lakini kuna habari inayosema utekaji watikisa ziara ya Makonda. Utekaji watikisa ziara ya Makonda. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Madai yaibuka katika mikutano yake kwenye mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Singida. Makonda awaita makamanda wa polisi waeleza kisa na mkasa. Lakini sukari yauzwa kama bangi mitaani. Sukari yauzwa kama bangi mitaani. Mradi wa mabilioni NHC kuingarisha mitaa ya Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. ACT yajipanga kushinda majimbo Pemba. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Dira. Linaanza na habari inayosema Rais Samia kuanza ziara Mwanza leo kugawa boti kwa wavuvi. Lakini NHC wa bia wasaini mikataba ya bilioni 271. Ni utekelezaji wa sera ya ubia na maono ya Dr. Samia kuongeza ushirikishwaji sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Waziri Kairuki atoa maagizo mazito kwa TANAPA wakati ya kumwapisha Kamishna Kuji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini kuna habari inayosema mawaziri wa nishati Tanzania Zambia wajadili ujenzi wa bomba jipya la mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Na tukiachana sasa kuangazia kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Dira linaandika Housing FC watamba kuifunga Yanga kesho. Housing FC watamba kuifunga Yanga kesho. Lakini Henock Inonga atengeneza rekodi Afcon. Henock Inonga atengeneza rekodi Afcon. Yanga kuwakosa mastaa 7 leo mechi dhidi ya Housing FC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenye kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema ng'ombe amua mtu anayemtunza.
Ng'ombe amuua mtu anayemtunza. Rais Dr. Samia tutamlipa kwenye sanduku la kura. Rais Dr. Samia tutamlipa kwenye sanduku la kura. Lakini Italia yaichagua Tanzania kunufaika euro bilioni 5. Italia kuichagua Tanzania kunufaika euro bilioni 5 katika sekta nishati, elimu na kilimo. Lakini Zanzibar na China kuzidi kushirikiana. Zanzibar na China kuzidi kushirikiana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kuna michezo, gazeti la Dira linaanza na habari inayosema Inonga aweka rekodi yake. Inonga aweka rekodi yake baada ya simu kuita Baka aongea. Baada ya simu kuita Baka aongea. Wacha inyeshe sasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo inasema wacha inyeshe sasa. Bata la mponza Rashford Man United. Bata la mponza Rashford Man United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Majira kuna nini asubuhi ya leo? Kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema CCM yataka watendaji wasishinde maofisini. CCM wataka watendaji wasishinde maofisini. Madaktari bingwa hospitali ya Temeke wafikia wagonjwa 577 Buza. Madaktari bingwa hospitali ya Temeke wafikia wagonjwa 577 Buza. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini Rais Biden ashinikiza kuchukua hatua dhidi ya Irani. Lakini kuna habari inayosema maelekezo ya Samia ya zaa matunda NHC. Maelekezo ya Samia za matunda NHC. Mawaziri Tanzania na Zambia wajadili bomba la mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huku ACT yataka nauli daraja la Nyerere zisitishwe. ACT yataka nauli daraja za Nyerere lisitishwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Rais Dr. Samia awatia nguvu wachezaji Stars. Watu wa nchini salama, serikali ya wahidi makubwa. Lakini Yanga Housing FC dimbani leo, Azam Sports Federation Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kuna nini kwenye kurasa za mbele? Inaanza na habari kurasa wa pili, inasema Samia kugawa zana za uvuvi Mwanza leo. Samia kugawa zana za uvuvi Mwanza leo. Kairuki atoa maagizo TANAPA kukuza utalii. Lakini CRDB yazindua namba kulipa mtandao wowote. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini serikali kufadhili mafunzo akili bandia anga za juu. Lakini Tanzania kunufaika mradi wa euro bilioni 5 Afrika. Uzito wa miswada waongeza muda mkutano wa bunge. Mradi wa bilioni 7.5 kwa ajili 3200 Mbeya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kuna habari inayosema Rais Samia aongeza Taifa Stars. Rais Samia aipongeza Taifa Stars. Kumradhi, hiyo ni habari inayosema Rais Samia aipongeza Taifa Stars. Yanga yaanza kutetea taji Azam Sports Federation Cup. Simba Yanga waanza na viporo. Simba Yanga waanza na viporo. Ni hilo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema Rais Samia ngunguruma Mwanza leo. RC Makara kuongoza wananchi mapokezi ya Rais Samia. Atahutubia kugawa boti kwa wavuvi Mwanza, Geita na Mara Simiyu. Simu ya Makonda kuwaweka kikangoni Ewura. Tarura watuma wataalamu ujenzi wa daraja la kudumu mto Nyari Nzumbo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari inayosema Dr. Biteko bomba jipya la mafuta kuwanufaisha wananchi mikoa ya kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo kurasa za nyuma, gazeti la Mwanahabari inaandika Tanzania na Ivory Coast kushirikiana katika sekta ya michezo. Kongo yatinga robo fainali AFCON 2023. Barnaba Meja Kunta Kontawa kukamua show ya nguvu kwa wanavyuo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Paulo Makonda awachongea EWURA gharama za maji Simiyu kwa Aweso. Lakini wataalam waanza majadiliano ujenzi wa bomba jipya la mafuta, huku Samia kupeleka kicheko wavuvi kanda ya Ziwa. Lakini NHC ya saini mikataba ya kuendeleza magorofa 22. Mbunge kuanza vikao muswada wa sheria ya uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo gazeti la Wamachinga linatuandikia tusimpe lawama Mbwana Samatta. Mastaa wa Colombia Wasubiri kuonyesha viwango Azam FC. Timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatinga robo finali AFCON 2023. Na hiyo ndio habari kuu kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.